Dar es Salaam. Na hapo chini ya simu yako kuna kitufe chekundu kimeandikwa subscribe, kwa Kiswahili kimeandikwa fuatilia, weza kubonyeza uwe na habari hizi kila siku. Kajala na Paula wahojiwa kuhusu tuhuma za kusambaza picha za utupu za Harmonize. Kajala Masanja na mwanaye Paula wamehojiwa na polisi kwa tuhuma za kuhusika kusambaza picha za utupu zinazodaiwa kuwa za mwimbaji Rajabu Abduli anayejulikana kama jina la Harmonize. Kajala na mwanaye walikamatwa usiku wa kuamkia Aprili 20 wakitokea Dubai. Kamanda wa polisi kanda maalum ya Dar es Salaam Lazaro Mambosasa amethibitisha hilo. Mambosasa ameyataja makosa wanayotuhumiwa nayo kuwa ni kusambaza picha za utupu mitandaoni zinazodaiwa kuwa za Harmonize ambaye ndiye mlalamikaji. Aidha, wawili hao wameachiwa kwa dhamana. Harmonize pia amewalalamikia wasanii Rayvanny, Baba Levo na Juma Lokole kwa kosa hilo la kusambaza picha za utupu na tayari wamehojiwa na polisi na upelelezi bado unaendelea. Ni habari hiyo kutoka hapo jijini Dar es Salaam zikimhusisha Kajala na Paula wahojiwa kuhusu tuhuma za usambazaji picha za utupu za msanii kutoka kundi la Konde Gang Harmonize. Wasanii kuweka maudhui YouTube bila kulipa ada ya leseni kutoka TCRA. Wizara ya Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo pamoja na Mamlaka ya Mawasiliano Tanzania TCRA wamekubaliana kubadilisha kanuni ili wasanii na wenye maudhui ambayo sio habari waweze kurusha kazi bila kufanya usajili na malipo kwa TCRA. Hayo yamebainishwa na Dr. Hassan Abbasi, katibu mkuu wa Wizara ya Habari, ambapo amesema kuna tofauti kubwa sana kati ya habari na sanaa, hivyo wataboresha kanuni. Dr. Abbasi amesema wasanii wanapaswa kufanya kazi zao bure na kuanzia sasa wasanii wa muziki au filamu hawatalipia chaneli zao katika mitandao ya YouTube. Hiyo ni habari ikisema wasanii kuweka maudhui YouTube bila kulipa ada ya leseni. Zungu ataka kuwepo kwa kodi kwenye mitandao ya simu. Mbunge wa Ilala Azzan Zungu amependekeza kuwepo kwa kodi za uzalendo itakayokatwa kupitia mitandao ya simu kwa kila Mtanzania ili kuwa chanzo kipya cha mapato kwa serikali. Mbunge Zungu amesema kiasi hicho kitakatwa kwa Watanzania milioni 30 kati ya wote wataolipa nchini huweza kufikisha shilingi bilioni 540 kila siku. Hayo ni maoni ya mbunge huyo kupitia jimbo la Ilala, Azzan Zungu akipendekeza kuwepo kwa kodi ya uzalendo itakayokatwa kupitia mitandao ya simu kwa kila Mtanzania ili kuwa chanzo kipya cha mapato kwa serikali. Na huko nchini Uganda, madaktari wataka chanjo ya COVID-19 iwe kwa hiari. Umoja wa madaktari nchini Uganda UMA umepinga suala la kulazimisha watumishi wa afya na raia kupatiwa chanjo ya COVID-19 kilazima. Wametahadharisha kuwa yatapotokea matokeo yoyote serikali itawajibika. Uganda imepata upinzani hata kwa wahudumu wa afya ambao hawajawa tayari kuchoma chanjo hiyo. Rais wa UMA Daktari Richard Idro amesema afya ya mtu ni suala binafsi, haina haja ya kulazimisha. Kauli hiyo imekuja kufuatia viongozi kadhaa wa kisiasa kwenye baadhi ya wilaya kutaka watumishi wa afya wapatiwe chanjo ya kilazima. Wametolea mfano wilaya ya Amuru walipokea chanjo 3,000 ambapo waliochoma chanjo hiyo ni watu 45 tu. Wizara ya Afya imeripoti tangu Aprili 13 hadi sasa ni watumishi wa afya 20,405 kati ya takriban 15,000 ndio wamechoma chanjo hiyo. UMA wameshauri kampeni ya kujenga uelewa wa chanjo zifanyike kwanza kabla zoezi halijaanza kutokea. Ni kauli hiyo iliyotokea madaktari wataka chanjo ya COVID iwe kwa hiari nchini. Na huko nchini Chad, jeshi la vunja serikali, mtoto wa Deby kuwa rais wa mpito. Kufuatia kifo cha Rais Idriss Déby kilichotangazwa Aprili 20, imeelezwa jeshi litaongoza nchi kwa kipindi cha miezi 18 na baraza litaongozwa kwa mtoto wa Rais Muhammad Kaka ambaye pia anafahamika kama Mahamat Idriss Déby. Mbali na kutangaza kifo cha Rais Deby aliyekuwepo madarakani tangu mwaka 1990, jeshi pia limetangaza kuvunjwa kwa serikali na bunge, mipaka ya anga na ardhi imefungwa. Vile vile zuio la Kutoka nje kuanzia saa 12 jioni hadi saa 11 alfajiri limetangazwa. Chadi itaomboleza kwa kipindi cha siku 14 kufuatia kifo cha Deby, ambapo kwa mujibu wa jeshi kimetokana na majeraha aliyoyapata alipotembelea wanajeshi waliokuwa mstari wa mbele kupambana na kundi la waasi. Taarifa ya ghafla ya kifo chake pamoja na maswali kuhusu mazingira halisi ya jinsi kilivyotokea kinaibua sintofahamu nchini humo. Jeshi limehakikisha kuwa taratibu zote zinahakikisha usalama na amani zichukuliwe. Ni taarifa kutoka kule nchini Chadi. Jeshi la vunja serikali, mtoto wa Deby ya kuwa rais wa mpito. Na huko nchini Marekani, Derek Chauvin akutwa na hatia ya kumuua George Floyd. Aliyekuwa afisa wa polisi Minneapolis, Derek Chauvin amekutwa na hatia ya kumuua George Floyd mnamo Mei mwaka 2020 kwa kupiga goti mshingoni mwa George alipokuwa akimkamata, kitendo ambacho kilifanyika Derek kimesemwa kuwa ni kinyume cha mafunzo ya polisi na kinachodaiwa kusababishwa ubaguzi wa rangi. Kifo cha George Floyd kilisababishwa maandamano makubwa nchini Marekani, Black Lives Matter huko nchini Marekani. Ni taarifa kutoka nchini Marekani. Derek Chauvin aliyemuua George Floyd akutwa na hatia. Na huko nchini Sudani Kusini, mamlaka yateketeza chanjo 600,000 za AstraZeneca. Mamlaka za Sudani Kusini zimeharibu chanjo 6,000 za AstraZeneca ikisemwa zimewasili nchini humo zikiwa zimebakiza muda mdogo kabla ya kuisha muda wa matumizi. Chanjo hizo zilikuwa zikitolewa kama msaada kutoka kwa kampuni ya Afrika ya mawasiliano MTN na Umoja wa Afrika AU mwishoni mwa mwezi uliopita. Hata hivyo, mkurugenzi wa CDC Afrika John Nkengasong amesema walikuwa na muda wa kutosha kutumia chanjo hizo kabla hazijapatiwa muda. Hiyo ni habari kutoka huko nchini Sudani ya Kusini ikiteketeza chanjo za AstraZeneca. Tanzania yaporomoka katika kuimarisha uhuru wa vyombo vya habari. Reporters Without Borders RSF imeitaja Tanzania kushika nafasi ya 124 kati ya nchi 180 duniani katika kuimarisha uhuru wa vyombo vya habari ili kutetea haki ya kupata taarifa kwa jamii. Mwandishi wa habari wa kiuchunguzi Eric Kabendera ametajwa kuwa mmoja wa wanahabari ambao walilipa gharama kubwa kwa kosa la kukosoa uchumi wa Tanzania, serikali na ufisadi, ambapo alikaa miezi 7 gerezani baada ya kukamatwa Julai mwaka 2019. Ripoti hiyo ya uhuru wa vyombo vya habari ilitolewa 2021 inaonyesha uhuru wa vyombo vya habari umekandamizwa kwa asilimia 73 katika nchi 180 zilizowekwa na shirika hilo. Tanzania inaendelea kushuka katika utetezi wa uhuru wa habari ambapo mwaka 2019 ilishika nafasi ya 118 huku 2018 ikishika nafasi ya 93. Tanzania yaporomoka katika kuimarisha uhuru wa vyombo vya habari. Na hapo chini ya simu yako kuna kitufe chekundu kimeandikwa subscribe, Kiswahili kimeandikwa fuatilia, uweza kubonyeza uwe na habari hizi kila siku. Tukutane tena wakati mwingine. Shukrani sana.